Nimekuwa navutwa shati sana kwa mitaani. Nimekuwa nikipewa maswali ambayo nakosa majibu yake kwamba Tanzania nchi yangu. Leo tukiamka Feisal yupo Simba, kesho tukiamka Feisal yupo Yanga, kesho kutwa tukiamka Feisal kawekewa dau kubwa na Azam kuendelea kubakia. Kipi ni kipi? Which is which, Dominic? Tuambie.
Yaani wewe shida yako nakufananisha na mtu mmoja kwenye Biblia alikuwa anaitwa Tomaso. Ndio nakufananisha hivyo. Tomaso hakuelewa. Hakutaka kuelewa, alisikia kile hakutaka kuelewa.
Kuelewa.
Nilishakwambia. Na nikakwambia hivi, siwezi kuwa na kauli nyingine yoyote kwa sababu mimi sio mtu wa kauli mbili. Ila ninachokuomba, vuta subira, hili dirisha litapita. Tuombe uzima. Ikifika hatua siku hajakwenda Yanga, ndio uje kuniambia kwamba Chief Zuberi Kamazuu Mpela, mbona haijatokea? Kama nitakuwa na majibu nitaongea. Kama nitakuwa sina nitaongea. Na wale ambao wanapenda kunitukana ndio hapo ndo watajimaliza na kutoa hasira zao. Lakini mpaka saizi msimamo wangu mimi waga ubadiliki. Uko pale pale kwamba Feisal atachezea Yanga.
Kwa maana Dominic ulipojibu hapo kiwandani kwamba kama utakuwa na majibu utaongea, kama huna utakaa kimya, kwa maana hata asilimia kwako zipo so kuzidi 50.
100% ndio nimeongea. Si nilikwambia sitetesi. Kwani wengine wanasemaje? Mimi waga namalizaga.
Kwamba done deal.
Bado nakwambia hii kitu nishaongea zaidi mara moja. Kwa hiyo sisi kuongea kila siku neno lile lile itakuwa hapana. Yaani nishaongea zaidi mara moja unanioje mbona sasa inafika hatua nipe nafasi ya kujiprove wrong sasa.
Aha, basi
Unaona? Yaani ukiniuliza kila siku maana sasa utakuwa unalazimisha. Nipe nafasi uje kuniprove wrong. Si ndio?
bwana, itabidi tuache tetesi za Instagram ziishie Insta.
Wewe
Sisi wacha tukae na exclusive za Chief.
hujasikia jana mtu akamwambia ananipa Pacome enda Simba? Mtandaoni hizi ni social network ambazo ni free. Cha msingi tu umtukane mtu, sawa, yaani uvunje sheria za nchi, uzui taharuki, unaandika tu nimekaa leo asubuhi Pacome anasaini Simba. Unakaa Max hajasaini Yanga. Unakaa unaandika Mudathir asilimia 80 anaenda Simba.
Mudasiri ilivuma sana.
Unaamua tu. Sasa kazi kwa anayepokea ndo ataamua azichukue serious au azichukue serious.
Aha.
Ni wewe utaamua. Mwingine anaandika Aziki Januari anakuja Simba. Anazungumza, zipo, hujaona?
Bwana.
Watu wana tajiri mkubwa Jayrutty aliwaahidi Januari Aziki anacheza Msimbazi. Ni habari pia. Kwani amekosa nini? Ni opinions. Kwa kazi yako ni kusubiria. Na hata kama ikitokea isipotokea, huwezi kumfanya kitu, yalikuwa ni mawazo yake ya heshima.
Dominic, umemtaja Jayrutty Investment Limited hapa.
Sasa huko ulikuwa una mpango nako kwa kwenda. Kwa hiyo tumzungumzie siku nyingine.
Umemtaja Jayrutty.
Nipate kutolea mfano tu ili uone kwamba inawezekana pia mtu akaongea chochote kwa sababu ni uhuru. Cha msingi tu usivunje sheria na taratibu zilizopo, usidhihaki utu wa mtu, usibeze hivyo, lakini unaweza ukatoa opinion zako ukazungumza. Kwa hiyo kuona mitandao inaongea nini jambo la kawaida sana. Na hasa kipindi hiki ambacho watu wengi wanajua watu wanakuwa na kiu za kutaka kupata vitu vingi vipya. Kwa hiyo watu wanatumia fursa hiyo hiyo kutafuta publicity, kutafuta viewership na vitu vingine vingi kupitia. Mwingine anaweza akaa tu akaandika. Mimi niliconfirm deal ya Musa Balakonte, watu wakatoka, mna amechagua Simba nini asilimia ngapi? Nikamwambia huyo aliyechagua Simba ni Musa Balakonte wa Bunju au Kamachumu.
Bwana Dominic, tunajua Taifa Stars wanajiandaa na CHAN. Hamasa zimekuwa nyingi sana. Hivi project ya Taifa Stars ina develop kiasi gani au hatuna project? Tunaenda kwa sababu kuna mashindano.
Sasa ukisema hatuna project, wakati mwingine inaweza ikawa ni sio sawa, kwa sababu michuano bado tumeona timu ikiwa inaandaliwa mapema, tumeshashuhudia, tumeshuhudia imeenda kambi, imekaa, imerudi, kwa sababu unajua ni timu sio club, kwamba kila siku itakwenda kambini. Hapana, ni watu ambao wana majukumu mengine, lakini cha msingi ni kuwa na nia ya dhati ya zile project ambazo wako nazo. Na hapa inaanza michuano ya awali, tulikuwa tuko na Kenya umejiondoa, kwenda kwa sisi nafikiri na Uganda na taifa lingine sijui ni lipi, matatu tutafanya hiyo kitu. Tukishaingia kwenye chani ndio tutakuwa na nafasi ya kuweza kuexamine. Ingawa binafsi yangu kwa upande mwingine sikuridhishwa na namna ambavyo tumekuwa tukienenda katika kuyaendea mashindano haya na mashindano mengine makubwa. Mimi kama ingekuwa ni mtazamo wangu mimi Dominic Salamba, ningetamani kuona kwamba ilikuwa ni wakati wa kutoa fursa kwa vijana ambao watakuja kutusaidia hata kwenye AFCON 2027, kwa sababu ni kipindi kirefu. Tungeanza kutokea mwaka jana kwa maana 2024 au 23 pale tukatengeneza timu za vijana ili tuanze kuwajengea experience, lakini pia tukatengeneza mpango mkakati hao vijana waweze kutumia kwenye timu zao walau kwa asilimia kadhaa ya mechi, ingeweza kutusaidia kupata timu ambayo itakuwa ina mwendelezo kwenda kwenye AFCON.
Lakini unaweza leo ukatumia vijana, ukachanganya vijana na wenye experience ambayo kafika mwakani wale wazee au wale ambao umri umeenda wakatuacha, ukaanza kutafuta watu wengine tena ambao wakawa na laki nini experience. Kwa hiyo nafikiri kupanga ni kuchagua. Haya ni mawazo yangu mimi. Kwa kweli natamani kuona ingekuwa ni timu ya vijana zaidi ndio wakiwa wanatumika. Yaani michezo mingine tunafanya yote hii tusingekuwa tunaangalia result oriented. Sisi tulikuwa tumejikita kwenye kudevelop mwendelezo wa vipaji na timu yetu ya nini ya taifa. Lakini pia lazima uweke nani sera au uweke kanuni kwamba at least hiki ni kikosi cha timu ya taifa. Kwa hiyo yote ambayo unamchakisha mchezaji wako unampa walau airtime kwenye kila baada ya mechi tatu.
Sasa
Ni kupanga tu, mnapanga.
Dominic, tutazame nafasi ya TD Technical Director Oscar Mirambo kwa muda ambao amepewa nafasi.
Saa hiyo bado siwezi kulizungumza, siwezi kwa sababu siwezi. Bado ipo kwenye majukumu yake. Kwa hiyo naendelea kuheshimu na siwezi nikamnyoshea kidole moja kwa moja. Pengine yeye anajua zaidi na ndio yuko jikoni kwenye mazingira ambayo yuko yeye. Kwa hiyo itosha kusema kwamba mimi haya ni mawazo yangu, lakini wao waendelee na majukumu ambayo wako nayo.
Watanzania wanadai vision na mission ya Taifa Stars ni kwamba kama haijulikani vile. Pengine Dominic unaweza ukafumbua macho Tanzania ukawaambia vision na mission ya Taifa Stars ni ipi?
Mimi sasa kwa sababu siko ndani ya hiyo shirikisho. Sawa, sio mdau wa moja kwa moja wa wanachokifanya. Kwa hiyo nikianza kuwazungumzia wao, aidha naweza nikawa ninawapamba sana au ninawapunguzia kile ambacho wao wanakifanya. Kwa hiyo nafikiri haya maswali wao, huyo Oscar Mirambo ndio aitakiwa atoke atuambie yeye kwamba mission yao ni nini. Mission yao ni nini? Wamejiandaje kwenda kwenye michuano ya CHAN na AFCON? Wana project gani ambazo wako nazo kwenye soka la vijana la wanawake? Yeye. Ila kama ingekuwa mimi niko part of it, ndio nilikuwa nafasi nzuri ya kuweza kuzungumza kitu ninachokiishi. Lakini hapo nitakachokitoa it's my opinion tu ambayo inaweza ikawa ni right au isiwe right.
Kuna watu wanasema kwamba Dominic, vision na mission hivi ni vitu ambavyo huwa sio vya mtu mmoja na sio vya taasisi, ni vya nchi kwa ujumla, kwa sababu ni maendeleo ya nchi na soka ambalo wananchi ndio watu wa kwanza na wamechaguliwa hapa kuwakilisha wananchi. Na pengine tumeshuhudia nchi kadhaa, kwa mfano kata Uingereza, muda ambao wana switch kutoka kwenye golden generation wakawa wanaenda generation mpya, waliamua kuwekeza kwenye soka la vijana. Tunaona kina Cole Palmer, Jude Bellingham, Harry Kane, Dele Alli, the same wao. Sasa Tanzania ni kama wanasema kama umefungia kabatini, hakuna mtu wa nje anayejua. Pengine hii ni sawa kwa maendeleo ya soka letu, kwa maana uongozi ama leo utatoka atakaa mtu, pengine tuweke kitu ambacho atakaingia hatajua anaanzia wapi.
It depends na priorities zenu ni nini. Kama utakuwa unaingia kwenye institute kama shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, alafu ukawa una prioritize sawa kuendelea kuwepo, utakuwa na mission tofauti na mtu ambaye ana prioritize kuhakikisha kwamba mpira unakuwa. Ni vitu viwili tofauti. Kwa kuna kukuza mpira, lakini kuna kuretain authority ambazo uko nazo. Ni vitu viwili tofauti. Mtu ambaye siku zote anataka a retain, a own, aendelee kuwepo, atakachohakikisha kwamba anafanya vitu ambavyo vinaonekana wakati yeye yupo, ili wakati mwingine apate cha kuzungumza na atengeneze uhalali. Si unanielewa? Mbunge ambaye anatamani kuhakikisha kwamba yupo uchaguzi unaofuata, anafanya vitu ambavyo ni short result kuweza kuonekana. Lakini mtu ambaye yupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanazidi kwenda na yeye sio lazima awepo na vitu bado viendelee, ndio utaona anafanya vitu ambavyo yuko tayari kuanzisha vitu ambavyo vitakwenda kumachua miaka 30 ijayo hata kama yeye hayupo na kuvisimamia. Kwa hiyo hawa ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo inaanzia kwenye character ya uongozi wenyewe kwamba mnawaza nini. Sawa? Kutengeneza dira ya miaka 30 sio kitu kidogo, lakini kinahitaji kuwa na kiwango kidogo cha ubinafsi ndio uweze kutimiza hilo jambo. Kinyume na hapo huwezi kuwa muumini wa hilo jambo, kwa sababu litakuwa sio kwako, ni credit wakati wa uchaguzi utakapofika. Sasa umenielewa?
Dominic, nataka niongeze hoja hapo. Tunaona Saudi Arabia kampeni yao ya kupeleka mpira kule na kuinua utalii wao, kwamba mapambano ya ngumi yanapelekwa kule na soka wamewekeza, tumeona wakisajili wachezaji mbalimbali. Imekuwa kama kampeni ya timu nyingi za Saudia kufanya hivyo. Sasa tutoke hapo, mashaka yamekuwa mengi sana, kwa maana Tanzania ni mojawapo mwenyeji wa mashindano ya CHAN, itafanyika hapa Afrika Mashariki. Tanzania ilikuwa kama ndo kituo kikubwa.
Kwa nini kambi imeenda kuwekwa Misri? Sehemu watu waamini kwamba hali ya hewa ya Misri na huko Afrika Mashariki ni hewa mbili tofauti, kule ni baridi, kwa sisi ni joto jingi. Je, hii haitoathiri wachezaji kiuchezaji kutokana na vitu vingi wamevifanya kule, huku wanakuja kama kumalizia sehemu ambayo wameianzia kule Misri? Hili ni swala la kiufundi kwa kocha mwenyewe.
Yaani maswali yote ambayo ya mwishoni niuliza haya sio maswali yangu.
Basi wewe kama mdau.
Yaani mimi nikiaji, yaani hata nikiwa kama mdau, unajua unapotaka kutengeneza kujibu hoja lazima uwe na uhalali wa kujibu hiyo hoja.
Yeah. Aha.
Kwa sababu lazima kwanza uwe umepata upande wa pili ndio uwe na nafasi nzuri ya kuweza kucomment, kubalance.
Yeah. To balance the story.
Lakini kama hujapata upande wa pili, je, kama umeenda Egypt walikuwa kupata ofa,
Aha.
unaelewa labda kuna ofa imetolewa, wakapata eneo zuri ambao waweza wakaenda wakatrain.
Yeah.
Kwa hiyo kama uta compare ofa uliyopata kwa mfano na mazingira, kipi kina faida zaidi? Ukaopt kwa mazingira nitalikava, niende kwenye ofa. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa vinahusisha haya maamuzi. Sasa ukishapata ile general opinion ya aliyeamua, ndio utakuwa kwenye nafasi nzuri sana wewe ya kuweza kulizungumza, kwa sababu tayari unajua alichokizungumza ni nini. Lakini kwanza kumzungumzia wakati mwingine unaweza kuwa unamzungumzia kwenye kitu ambacho hata ungekuwa wewe ungefanya vile vile, ila kwa sababu tu haukujua kwa nini amefanya.
Bwana Dominic, tukushukuru sana.
Nashukuru pia.
Bwana, tutaungana na wewe tena Rich Media ni nyumbani.
Karibu tena.
Pamoja.